Ni siku ya Alhamisi, tuko hapa wanabunge wa Kakamega tayari bila uoga. Sisi tunaongelea maswala ya mwananchi wa chini
Ndio acha kutuonyesha mambo.
na maswala ya Kenya kwa ujumla, na sana sana Kakamega County. Na leo tuko na mada tofauti tofauti. Mimi niko na jambo moja before nikaribishe wenzangu, niko na jambo moja na ningependa kusema. Juzi nimeongea kuhusu Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula, tumeconfirm hauna chama chochote. Mheshimiwa Ayub Savula, hauko kwa DAP na hauko kwa ODM, hauko kwa UDA, hauko mahali popote. Mheshimiwa Ayub Savula, acha kutepatepa kama malaya ambaye ameshindwa mwanaume wa kumpiga vilivyo. Mheshimiwa Ayub Savula, kuwa na msimamo, ujulikane huko kwa chama gani na unaunga mkono nani. Ulianza vizuri Mheshimiwa Ayub Savula, hata mimi nilikuwa nakupenda 100% na nilikuwa nakuita kama gavana wangu Kakamega, lakini Mheshimiwa Ayub Savula umenidhalilisha kama Mheshimiwa Evans Orata. Na mimi nakwambia stop this mediocrity politics in Kakamega. Ueleweki, huambiliki. Mara una support sijui UDA, mara uko kwa ANC, mara uko kwa ODM, mara uko kwa DAP. Wewe unasema unatoa wapi nguvu ya kusema kwamba wewe ni deputy party leader wa DAP, ili hali mikutano yote ya DAP haujaonekana mahali popote? Mheshimiwa Savula, wewe unasema wewe ni party leader, deputy party leader wa DAP, ili hali unapinga uongozi wa DAP. Na mimi ningependa kuunga mkono Mheshimiwa Mweresa kutoka kule Lugari, anatoka Lugari.
Likuyani.
Mheshimiwa Mweresa kutoka kule Likuyani, mimi nakuunga mkono. Kama ni wewe kijana ambaye unakuja kusimamisha DAP ni Kakamega and in Western, tutakuunga mkono Mheshimiwa Mweresa kuja Kakamega, simamisha chama cha DAP. Wachana na hawa watu wa tamaa kina Mheshimiwa Ayubu Savula, akina Eugene Wamalwa, watu wanatakia tumbo zao, wanaenda penye pesa ziko. Mheshimiwa Mweresa, wewe ni mtu mwenye mchapakazi, kijana mdogo, unaweza ukasimamisha chama kwa nguvu. Juzi chama cha DAP kimekuwa na maandamano ya kumpindua Mheshimiwa Eugene Wamalwa katika mamlaka. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, umenunua goons kule Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega na kule Siaya. Umepeleka goons na mavisu kule Nairobi kupiga waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani kukuondoa katika uongozi. Eugene Wamalwa, shame on you. Mimi kama Orata sikutambui kama leader na kutambua kama coward. You are a coward leader. Wacha nichukue hii fursa nikaribishe mwenzangu kama ana jambo la kunena nene. Mambo ni mengi. Karibu bwana.
Asante sana. Na leo niko na huzuni sana. Ile uongozi ambao tunaona watu wa Kakamega wakiwa subjected to ni uongozi wa kitoto, uongozi wa kijinga, uongozi wa kishenzi.
Kihudula.
Ayub Savula, acha kuaibisha wana DAP. Wewe ulikuwa cleared under ODM wakati ulikuwa unavai kama naibu wa governor Barasa.
Tutorial.
Hiyo ilikuwa 2022. Ulitoka kwenye chama cha DAP ukaenda kwa ODM, na ukatoka kwa ODM hatujui uko wapi. Lakini ikifika wakati unatumia chama cha DAP ati wewe ni deputy party leader.
Wa wapi?
Wewe ni deputy party leader wa nani? Which party are you leading, Ayub Savula? Sisi tulikuwa tumekuheshimu kama kijana mwenye msimamo, lakini tumeona hakuna tofauti yako na akina Wetangula na akina Mudavadi na akina Eugene Wamalwa.
Ayub Savula, 2027 ikifika utakuja kujilaumu. Sisi tumepigania chama cha DAP.
You will be a nobody.
Tumetafuta kura na pesa zetu. Hiyo 32 million yenye DAP inapewa kila mwaka ni kwa sababu sisi kura zetu kidogo kidogo ambazo tulipata tukakusanya mpaka DAP ikakuwa chama. Sasa ni uongozi gani leo wewe una support mtu wa DAP, unajiita party leader
UDA.
wa DAP? DAP imesimamisha mwanachama, mwanasiasa yuko pale anavai kiti. Wewe badala ya kusupport mwanachama wako ambaye unasema you are purporting to be a party leader, you are supporting somebody else because of the money. Ayub Savula, ni pesa ngapi wewe hauna? Ayub, wewe uko na pesa, uko na wanawake, uko na ndege, uko na chopa, uko na mashamba. Ni nini bado unatafuta kwa UDA ambacho hauna? Mbona unatuaibisha sisi kama vijana wenzako? What exactly are you looking for in the government? Na sisi tunaambia Mheshimiwa Mweresa, hiyo vita ambayo umeanza kukomboa chama cha DAP, shikilia hapo hapo. Hawa viongozi wa kujijali matumbo zao hatutawafuata tena. Eugene Wamalwa, wacha kutumia goons. Unasafirisha watu kutoka Trans Nzoia na mavisu ati wameenda kulinda Chui House kule Karen. Haujafanya elections. Election inafaa zifanywe kulingana na constitution ya chama, inafaa zifanywe one year after the general election. Hizo elections zilifanywa wapi? Unaacha watu wanachezea chama, watu wenye sio wanachama wanajiita deputy party leaders. Sisi tutakomboa chama cha DAP. Sisi ndio tumefanya chama cha DAP kikajulikana, na hatutawaachia nyinyi kuuza chama na kukitumia venye mnataka. Kuna mtu hapa